Kwanza tuanze kumshukuru Mungu. Kitu cha pili ni kuwapongeza Yanga, walifanya mechi nzuri. Ukitazama aina ya mchezo wanacheza leo ni kitu chenye wanasema hauwezi kukataa, inabidi kuwapongeza. Kwa sisi ni kwamba haikuwa hali nzuri uwanjani, tulikuwa kama wenye hatupo, ila ndo mpira. Mwisho wa siku tunamaliza tumepoteza mechi nzima. Sasa tunaelekea kutazama mbele yetu mechi ya kufuata ili tuone kama tunakwenda kwenye malengo yetu.
Nafasi tatu.
Ukitizama mechi zote nne huwa hazifanani. Ukitizama mechi ya Coast, unakuja mechi ya Police, mechi ya Namungo, mechi ya Yanga tofauti. Yanga leo wanakuwa wako bora sana, wanacheza mechi nzuri tofauti na mechi zote tatu. Sasa ukiniambia kama hakuna muunganiko kwenye timu unasema hapana. Ukiniambia kama Mdasiri ni muhimu sana kwenye timu, naweza kusema hapana. Kwa nini? Timu ina wachezaji 30, kila mtu anaweza akacheza. Kama alisajiliwa inabidi acheze. Mwenye hayuko leo hatuwezi kusema kama anahitajika, huenda hayupo. Angekuwepo na yeye hii hali angeiziwia. Hata pangekuwa nani, hali ya leo ilikuwa ni angeziwia kitu. Ilikuwa ni hali tumeona. Sasa kwa swali la muunganiko naweza kusema hapana. Wachezaji wenye tunao leo hali ilikuwa mbaya kwao. Ila nikisema mechi ya Coast, mechi ya Police na mechi ya Namungo tofauti na leo. Mechi zote tatu wajitahidi, ila leo hali ilikuwa ngumu, hawakuonekana. Sasa Yanga alikuwa bora. Kwa mimi niseme napongeza Yanga, alikuwa vizuri sana kutuzidi kwa sehemu zote. Sio kati tu, hata ukitazama safu yao ya ulinzi ilikuwa nzuri, ukitazama kati walikuwa vizuri, ukitazama hata aina wakisema mashambulio walikuwa vizuri. Sasa inakuwa ni kwa sisi leo haikuwa hali nzuri, tukubali.
Swali la pili.
Mechi yote imeanza kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili Yanga walikuwa vizuri. Tuweze kusema kama ni kipindi kimoja. Hata kipindi cha kwanza Yanga walikuwa vizuri. Sisi leo tuseme kama tumeshindwa, hali yote tumeplan leo ilikuwa ngumu kwetu, Yanga walikuwa vizuri. So kwa mimi na kwa leo sema hakuna mengi ya kuzungumza, nilikuwa ni kuwapongeza Yanga tu, walikuwa vizuri na tukubali.
Swali la mwisho.